Hatukujua ameenda wapi. Alitafutwa, bibi alihangaika na maombi mpaka hatima yote bibi akaja akafa bila kupata wale watoto. Akaacha tu wale wajukuu wangu, ninajua waliondokaga wakiwa wawili. Lakini cha kushangaza, Mungu aliyenileta Sadala alikuwa na sababu.
Piga Yesu makofi isitoshe.
Nimeona Mungu akitenda kwenye haya madhabahu.
Wow.
Sababu mama alikuja siku moja tu kwanza, akaja akiwa na haraka.
Yeah.
Alipokuja akaongea na mtumishi, na tulivyokuwa namsindikiza akaniambia, Mungu ingenitendea wale watoto ndugu yangu wakajulikana tu walipo, ningeona Mungu amefanya makubwa. Nikamwambia kwa hili linawezekana, mbona ni wengi tu, inawezekana.
Yes. Yes.
Basi tukakaa, hata sikuweka maanani kwa sababu ni kitu ambacho tumeshasahau. Hao watoto walivyoondoka, mimi nilikuwa mjamzito miezi 6.
Yule mama alikuja nilikaa naye hapa, nikaomba naye hapa, ninakumbuka nilikuwa nimekaa hapa. Nikumbuka nilikuwa hapa, niliomba naye tukiwa hapa. Wow.
Nilikuwa mjamzito miezi 6 na Agape
Ndio walipoondoka.
ndio walipoondoka.
Mtoto leo ana miaka 20.
Lakini mama alivyotoka akaenda kupata mawasiliano juu ya wale watoto, kuniuliza ilitokea nini, mawasiliano yakapatikana, sikujua.
Pigia Yesu makofi bila hiyo. Kumbe alipotoka hapa tu akaenda akapata mawasiliano. Usijali, barikiwe Mungu.
Pili, alipopata mawasiliano haikutosha, wamekuja nyumbani.
Huyu Mungu ni Baba.
Wamekuja nyumbani, huyo wa kike ana mtoto na wa kiume yuko form 3.
Hey.
Nilishangaa nilipopigiwa simu nikaambiwa wale watoto wa mjomba tuko nao nyumbani.
Hey.
Nikaongea na mama, nikampigia simu mama akaniambia ni kweli niko na wageni wangu, wamekuja wageni 4 na unaweza kuongea nao. Tukaongea.